Sio dhambi kuleta mwekezaji katika nchi na huwezi kumkwepa. Dunia yote inafanya kazi partnership na makampuni makubwa na multinationals. Mimi ushauri wangu, nchi hii inahitaji mwekezaji zaidi ya bandarini, inahitaji partnership wengi. Tunaongelea bandari, nchi hii ilikuwa inajivunia makaa ya mawe. Sasa hivi duniani makaa ambayo yanapigwa vita. Mnaweza mkawa mnaongelea bandari hapa, zikaja teknolojia za kuleta mizigo kwa kutumia solar panel kutoka Marekani, bandari ikawa ni useless. Sasa hivi kuna artificial intelligence, Google baada ya muda mchache inaenda kufail kufunction. Kwa kimsingi uwekezaji hakuna mtu anaokata, na hakuna namna Tanzania inaweza ikasurvive bila nchi nyingine. Hata hii biashara, hili shamba la mzawa, hili sio la mzawa, ni kwa sababu ya lack of exposure. Ukiwa na hela nchi hii leo duniani, unaweza ukanunua nyumba Tel Aviv, unaweza ukanunua nyumba New York, unaweza ukanunua nyumba Dubai, lakini ukiwa mgeni huwezi kununua nyumba Tanzania. Unasikia hii nchi yetu, ardhi yetu, ni kwa sababu ya lack of exposure. Kwa kukataa uwekezaji ni jambo baya sana.
Kwa jinsi ambavyo sauti kubwa imetoka kwa Watanzania na hofu zao na hisia zao, na sisi wabunge, kitendea kazi ya mbunge yote ni pamoja na maoni, hisia, hofu za Watanzania, na sisi tumeyapokea. Bahati nzuri, article number 12 kwenye mkataba unaruhusu amendment. Kwa hiyo tumetoa maoni pale bungeni na tumeshauri serikali kwamba baada ya kuwasikia Watanzania, mmesikia wabunge na watu wengine, maoni haya yakusanywe na wanasheria wetu wakae, yale ambayo mnaona ni muhimu, kama ambavyo Watanzania wametoa sauti, muwasiliane upande wa pili, ili mkataba ureje kurejewa, yale maeneo ambayo Watanzania wanahisi kwamba yana changamoto yafanyiwe kazi, na wanasheria wetu wakae waliangalie, mwanasheria mkuu wafanye amendment, kwa sababu Watanzania wametoa sauti, na sisi kazi yetu kama wabunge, hizi sauti za wananchi ni sauti zetu, ni lazima tuzifanyie kazi. Kwa hiyo jambo ambalo tumeliangalia, lakini muhimu sana ni kwamba nia ni njema, ili utendaji wetu wa bandari uboreke, tuweze kufanya ifanye vizuri, tupate mapato zaidi, watu wetu wengi zaidi waajiriwe.
Mabadiliko na mageuzi ya kisiasa na kiuchumi bila shaka ndiyo mwendo wa binadamu na jamii zote. Kila siku unajaribu katika jamii, katika kundi unamoenenda kufanya mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi na kijamii na kadhalika. Na mabadiliko haya yanatakiwa yawe ni mabadiliko ya kwenda mbele na juu zaidi ya hapo ulipo. Hayo ndio mabadiliko tunayozungumzia katika maana ya reforms. Sio mabadiliko tu kwa sababu unataka kubadilika au kubadilisha, lakini unajaribu kuboresha hali ulionayo ili iwe tofauti na ulivyo leo, ili kesho yako iwe ni bora kuliko jana yako.
Hapa amezungumza Profesa Kitila, imesaidia sana kutuweka kwenye nafasi nzuri zaidi, kuonyesha kwamba wako tayari kupokea maoni. Hii ni jambo zuri sana, na niwapongeze kwa hatua hii ya kupokea maoni yaliyotolewa na wananchi, alafu waende wakakae na kuyafanyia kazi. Hii imesaidia sana, na nafikiri kwamba katika vitu ambavyo Media Brain watakuwa wamefanikisha leo ni kusaidia kupatikana hii kauli ambayo imetolewa na profesa, ambayo naamini kwamba kwa kiasi kikubwa kabisa itasaidia kwenye jamii kupunguza mashaka yaliyokuwepo na kuturudisha katika mstari ambao unafanana.
Tunatambua kama wabunge kwamba ukizungumzia bandari unazungumzia mambo mawili makubwa. Kuna swala la mpaka na kuna swala la biashara. Tulidhihirisha kwamba tunazungumzia swala la biashara kwa sababu mpaka inahusu national security. Kwa hivyo tulidhihirisha kwamba swala la usalama na ulinzi wa bandari litaendelea kuwa chini ya mikono ya serikali na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa tunazungumzia swala la kushughulikia biashara ambayo duniani kote hamna serikali inaweza kufanya biashara vizuri. Kwa tukaona hili ni jambo la maana. Lakini muhimu sana, kampuni ya DP World ikija hapa haiji kama ilivyo. Kwa mkataba huu na makubaliano yaliyopo na sheria za Tanzania, Zilizopo hata bila mkataba huu, sheria ikija hapa lazima isajiliwe Tanzania. Itasajiliwa kwa sheria zetu kupitia BRELA. Kwa hiyo haitakwenda DP World tu, DP World Tanzania imesajiliwa BRELA, BRELA ofisi ya BRELA ipo chini hapo kwa sheria zetu za Tanzania. Kwa maana hii hata bila mkataba huu wakileta fyongo tuna uwezo wa kushughulikia kwa sheria zetu. Hili litupa comfort kwamba we are safe as a country. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo tuliona ni jambo la maana. Tulijiridhisha. Moja, wafanyakazi wetu wanaofanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam wapo salama, hawataguswa. Hili ilikuwa ni jambo la msingi, lakini more importantly projection inaonyesha kwamba wafanyakazi wengi zaidi wataajiriwa. Kwa hiyo hili sisi tupa comfort kwamba our people are safe na maslahi ya taifa yamezingatiwa.
Tanzania tunapenda kwenda pamoja kama waandaaji walivyosema, umoja wa kitaifa, social cohesion, tusije tukaacha. Hiyo ndio mtajiri wetu na hiyo ndio heshima yetu Afrika. Sisi tumeweza kusaidia ukombozi wa bara la Afrika kwa sababu ya umoja wetu. Watu wanashangaa makabila 120 wanakaa kama ndugu. Vijana wetu wanapelekwa nyakati zetu sisi tuliopata bahati ya kusoma vizuri, kulipiwa na warrant. Unaenda kule Moshi, sijui wapi, Songea, unakutana na wenzako kutoka Tanzania nzima. Form 1, sio form 5, form 1. Tuko kitu kimoja. Unakuta kule shuleni mazingira yamewekwa, mazingira ya usawa. Huo ndio utajiri wetu, tuendeleze. Sisi Watanzania tunajiweza. Watanzania tunajiweza.
Sio dhambi kuleta mwekezaji katika nchi na huwezi kumkwepa. Dunia yote inafanya kazi partnership na makampuni makubwa na multinations. Mimi ushauri wangu, nchi hii inahitaji mwekezaji zaidi ya bandarini, inahitaji partnership wengi. Tunaongelea bandari, nchi hii ilikuwa inajivunia makaa ya mawe. Sasa hivi duniani makaa ambayo yanapigwa vita. Mnaweza mkawa mnaongelea bandari hapa, zikaja teknolojia za kuleta mizigo kwa kutumia solar panel kutoka Marekani, bandari ikawa ni useless. Sasa hivi kuna artificial intelligence, Google baada ya muda mchache inaenda kufail kufunction. Kwa kimsingi uwekezaji hakuna mtu anaokata, na hakuna namna Tanzania inaweza ikasurvive bila nchi nyingine. Hata hii biashara, hili shamba la mzawa, hili sio la mzawa, ni kwa sababu ya lack of exposure. Ukiwa na hela nchi hii leo duniani, unaweza ukanunua nyumba Tel Aviv, unaweza ukanunua nyumba New York, unaweza ukanunua nyumba Dubai, lakini ukiwa mgeni huwezi kununua nyumba Tanzania. Unasikia hii nchi yetu, ardhi yetu, ni kwa sababu ya lack of exposure. Kwa kukataa uwekezaji ni jambo baya sana.
Na kumekuwa na maneno mengi mengine kutoka kwa watani zetu, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, watani zetu wa vyama vingine, wakisema kwamba CCM wabunge wake na serikali wameuza bandari. Nadhani kwa mazungumzo ambayo tumeyapata hapa, hata pale ambapo tunatofautiana, kimsingi kwanza haiwezekani, bandari haijauzwa na haiwezekani kuiuza, na wala haiwezekani katika nchi hii kuuza sehemu yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hilo nafurahi kwamba limeanza kwa clear na sauti inazidi kuwa kubwa kwamba serikali au bunge au mtu yeyote hatujauza bandari, na bandari yetu haiwezi kuuzwa, na sio tu bandari, sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kuuzwa. Tulienda kupigania Ziwa Nyasa, kasehemu kadogo tu walitaka kuchukua wenzetu wa Malawi, kasehemu kadogo kabisa, hatukuruhusu. Kwa hiyo haiwezekani ikatokea kwamba eti mtu mmoja akauza bandari. Hilo jambo ni jambo la msingi. Makubaliano yanahusu nini? Yanahusu uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari yetu, kama nilivyosema, sio uuzwaji. Na swali la pili limekuwa likiulizwa kwamba tunaenda kukabidhi bandari zetu zote za kwenye maziwa na kwenye bahari. Sitaki kuingia kwenye mjadala wa wanasheria, waendelee nao, lakini jambo hili lipo kwenye mkataba, ni mawanda yametajwa kwenye ibara ya 4 na ibara ya 5. Yapo wazi maeneo gani tunazungumzia.
Na kwa sasa kwa kweli tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam. Na bandari ya Dar es Salaam, niseme tu moderator, sio bandari nzima, ni maeneo yaliyotajwa yapo 7, na kwa sababu kikao hiki nayataji tu kwa haraka haraka. Tunazungumzia kuendeleza, kusimamia na kuendesha magati yafuatayo. Kwa hiyo hata ndani ya bandari yenyewe sio bandari nzima, ni baadhi ya magati tu. Gati linaitwa gati la magari linaitwa berth 0, gati la mizigo mchanganyiko berth 1 to 4, gati la makontena berth 5 to 7, kama nilivyosema ndani ya bandari ya Dar es Salaam. La pili, kuendesha gati la majahazi na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambalo litaendeshwa na TPA, kuendeleza na kuendesha eneo atakalopewa katika bandari kavu ya Kwala na Kurasini pale pembeni mwa bandari, kuendeleza na kuendesha gati jipya la makontena, kusaidia kutoa mifumo ya kisasa ya TEHAMA. Ile alikuwa anazungumzia Angelina, ni muhimu sana. Kutoa huduma za kibandari za kisasa katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuzingatia matumizi ya wateja wote, na mwisho kutoa mafunzo kwa watumishi wa TPA ili kuendesha bandari kwa ufanisi na kisasa. Haya ndio maeneo 7 ambayo yapo kwenye mkataba. Isipokuwa mkataba unasema kwamba TPA wakiridhika na utendaji wa hawa ndugu, ukienda kule kwenye appendix imeandikwa kwenye phase 2 project kuhusu maeneo mengine economic zone na nini logistics trade hubs, imeandikwa hivi: development, management and operation of additional sea or lake ports through upgrading and development ports in Tanzania as well as connectivity and trade between Tanzania and linked countries as may be proposed by TPA and agreed with the DP World. As may be proposed by, maana TPA wakiridhika, wakiona ufanisi wao ni mzuri sana, tunapata mambo ya maana, sema jamani, embu karibuni na bandari ya Mtwara. Na wao DP wakishakaribishwa waangalie waone kwamba ni jambo la maana, wanalitaka wakubali. Kwa it can never happen without the proposal of TPA. Kwa hiyo hili ni muhimu likaeleweka. Hakuna nchi inaweza kukabidhi nchi nzima kwa mtu mmoja akaiendesha. Hiyo haipo. Na Watanzania tuna serikali, tuna rais, tuna bunge, kuna vyombo vya ulinzi, vyombo vya usalama. Yaani isingewezekana jeshi la wananchi, polisi, usalama wa taifa na everybody else. Bandari ya anaangalia tu. Kwa hiyo anaangalia usalama wa nani sasa? Kwa hili jambo ni jambo la msingi ambalo nidhani kwamba nianze nalo katika mazungumzo yangu.
Watanzania tuondokane na utamaduni ule wa dhana kwamba hiki kitu hiki namiliki kwa sababu ni changu, basi niendelea kuwa nacho hata kama kitu kile huna uwezo wa kukifanya. Ameonyesha kwamba hili ni jambo ambalo tumekuwa nalo na akapendekeza kwamba tubadilike kutoka kwenye tabia. Na ni kweli kwamba hili ndio moja katika mambo ambayo yanatupa matatizo katika swala hili la uwekezaji. Maana yake ndivyo tulivyolelewa huko nyuma, kwa sababu katika serikali yetu ya awamu ya kwanza tulikuwa na mashirika ya umma, mashirika ambayo lengo ilikuwa ni kwamba yaweze kuzalisha na kutoa huduma ili serikali iweze kupata mapato. Lakini ukirejea katika ripoti za ukaguzi zinaonyesha mashirika yale yalikuwa yanaendeshwa kwa hasara kwa muda wote. Kuna mashirika ambayo yaliendeshwa kwa hasara toka yalivyoundwa mpaka yalipokufa, lakini tuliendelea kuwa nayo kwa muda mrefu sana. Wakati huo wenzetu nchi jirani kama Kenya wakiwa na mashirika kama hayo yanaendeshwa na sekta binafsi na yana tija kubwa kwa serikali na huduma, lakini sisi bado tuliendelea kubakia na mashirika tukiyamiliki wenyewe kwa sababu tunaona kwamba ni ya kwetu, hali ya kuwa yana hasara. Na hili ndio tatizo ambalo linalotukumba sasa hivi, na pia ndilo hata lilimkumba rais wa awamu ya tatu Mkapa alipoanza kuyauza yale mashirika. Watu walikuja juu hivi ndio wakasema yanauzwa na kadhalika, nchi inauzwa, kwa sababu tulizoea kumiliki kwamba hiki kitu ni chetu na hatukuona kwamba kinatupa hasara, kubali kwamba kinaweza kumilikiwa na mtu mwingine maadamu tunapata faida.
Sasa tunaridhika, bandari haibinaifishwi wala haiuzwi, kwa sababu watu wanabadilisha, wanasema tunabinaifisha tu. Kubinaifisha ni kuuza, maana ni kuifanya iwe private, ile ni property ya state.
Na waliposema wanauza, nikasema sasa ile Port Authority imekwenda wapi? Wanasema tena na Port Authority ipo. Sasa uuze tena na Port Authority baki na ndiyo inayomiliki. Kwa hiyo tuwasaidie Watanzania kuelewa jambo hili vizuri tu, na media unaweza kusaidia zaidi. Sisi tunasemea kwenye media yenu na nyinyi muendelee kusema. Hatuuzi, hatubinaifishi. Tena ni project, unatoa sehemu ya bandari mnafanya mkataba kwa hiyo. Mkitaka kuongeza nyingine mnafanya mkataba kwa hiyo. Mkitaka kuongeza, na sisi Tanzania ndio tunasema na hapa tunahitaji msaada huu. Ushiriki. Sio bandari zote hata ambazo hazijajengwa. Ni kama unasema sisi tukitaka kujenga Bagamoyo mpaka Dubai wakubali. Sisi Musoma hatuna bandari, tunataka bandari ndogo mpaka Dubai wakubali. Bwana. Sisi tulitafuta uhuru wetu tuwape Dubai. Baada ya hayo nawashukuru, asanteni sana.